Sema haleluya mahali ulipo. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ninajua mahali ulipo ni mzima wa afya, hata kama unapitia magumu ya magonjwa na mambo mengine, lakini Bwana anabaki kuwa Bwana tu, katika shida, katika tabu, katika raha, katika huzuni, katika machozi, Mungu ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi kibinafsi namshukuru Mungu kwa sababu naendelea vizuri wa afya, familia yangu yote jambo. Ninajua sina chochote cha kumlipa Mungu. Maisha yangu ni katika mikono ya Mungu, kuishi kwangu ni katika mikononi mwa Mungu, lakini ninajua muujiza mkubwa ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yangu ni uzima. Kama mimi leo ninawaza magumu, ninawaza tabu, ninawaza kuishi na mambo mengine, ni kwa sababu iko pumzi ambayo bado Bwana ameweka ndani mwangu. Na wewe vile vile ninajua unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Sema amen na mtoto wa Mungu. Leo ninayo jambo ya kuongea na wewe. Leo Mungu amenipatia somo ya kuongea na wewe. Yako mafundisho ambayo nitakwenda kukuambia, yako mafundisho ambayo utakwenda kupokea. Mafundisho hayo ni mafundisho muhimu kwenye maisha yako ya kiroho kama vile ya kimwili. Mafundisho hayo ni mafundisho ambayo itakwenda kukutoa mahali uko kwenye vifungo. Ni mafundisho ambayo itakwenda kukuinua, itakutoa na itakuweka huru. Hakika ninakwambia, utakapokwenda kufungua moyo wako, utakwenda kuacha moyo wako wazi, liko jambo ambalo litakwenda kutendeka kwenye maisha yako. Biblia inasema maandalizi ya moyo ni ya binadamu, lakini jawabu ya ulimi inatoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe fungua moyo wako ili upate kusikia lile ambalo Roho Mtakatifu anataka kwenda kukufundisha kwa siku ya leo. Somo letu leo tutakwenda kuongelea ajili ya namna ya kutunza kufunguliwa kwako. Mimi sijui ni mahali gani ambapo umekwenda kufunguliwa, ama sijui na mahali gani ulikuwa unapitia vifungo fulani. Inawezekana ni kwenye ndoa yako, inawezekana ni kwenye familia yako, inawezekana ni kwa watoto zako, inawezekana ni kupitia magonjwa yako, inawezekana ni kupitia kazi yako na mambo mengine, ndio ulikwenda kupitia kwa kwenye vifungo, na Mungu akakuneemesha ukapata neema ukafunguliwa. Lakini kama umefunguliwa, je, unataka kwenda kulinda aje hiyo kufunguliwa kwako? Kwa sababu usipotia ulinzi, hakika nakwambia utaenda sasa kupitia mambo magumu kuzidi yale ambayo yalikuwa yanakupitia. Ni kwa sababu gani? Umempiga adui, umempiga shetani, lakini ukasahau kufunga milango, ukasahau kutia mipaka. Alipokuja, jua kuja yeye peke yake. Sema amen, mtu wa Mungu. Katika vita ambavyo unakwenda kuvianza, tafuta sana kujua adui yako ni nani. Tafuta kujua unapigana na nani. Na unapojua adui yako, unakuwa na namna gani ya kujipanga, unakuwa na namna gani ya kujilinda, kwa sababu unajua kiwango ya adui wako. Na vita vyako ni lazima viwe na mwisho. Usipokwenda kuanza vita na ushindwe kufikisha mwisho. Unapokwenda kuanza vita, tafuta sana vita hivyo viwe na mwisho, kwa sababu vita vyako visipokuwa na mwisho vitakwenda kukuangamiza. Jina la Bwana ibarikiwe. Hata katika ulimwengu wa roho, Biblia inasema vita vyetu sio vya damu na nyama, bali vita vyetu ni vya falme za kuzimu katika ulimwengu wa roho. Unapojua nani ambaye unayepigana naye, vita vyako vitakuwa rahisi na utakwenda kuvishinda. Na mwisho ya yote kushinda vita hivyo, nenda kutia sasa mipaka. Tafuta kujua ni wapi ambapo nimekwenda kuacha mlango wazi, adui akapata nafasi ya kuingilia. Na unapojua vile, utakwenda kutia mipaka na shetani ama adui hatapata nafasi tena ya kuingilia. Na vita vyako visingelikuwa vita vimoja kila siku tu. Hapana. Fungua kitabu chako mahali ulipo, tusome katika Injili ya Luka 11, 24, 26. Some katika jina la Bwana Yesu Kristo. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzikia, asipaoni, husema, nitarudia nyumba yangu niliyoitoka. Hata akifika akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakiingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Amina. Jina la Bwana libarikiwe, mtoto wa Mungu. Kumbuka jinsi maandiko matakatifu yanasema, eti pepo mchafu anapomtoka mtu, yule pepo haendi mbali, anakaa. Yule pepo haendi mbali, Yule pepo anakaa pembeni, anatoka katika nyumba yake. Nyumba yake ni mwili wako, ni maisha yako, ni ndoa yako, ni huduma yako, ni kazi yako, ni watoto wako. Akitoka, Biblia anasema haendi mbali, anakaa pembeni akichunguza chunguza. Kama pepo alikuwa ndani yako, kuna mahali ambapo umeacha mlango wazi, pepo yule akaingia. Na kama ametoka, kuna mahali kumefunguliwa mlango kupitia maombi, ukafunguliwa, yule pepo akatoka. Biblia inasema akitoka yule pepo aende mbali, anakaa pembeni akichunguza mahali ambapo utakwenda kuacha tena mlango wazi ili arudi. Lakini anasema akirudi, harudi peke yake, anarudi na zingine pepo saba sasa wachafu kuliko yule ambaye alikuweko, yule ambaye ametoka. Jina la Bwana libarikiwe. Najua ninaongea na mtu ambaye anapita kwenye matatizo. Inawezekana usiku wewe kila ukiota huwa unalishwa chakula kwenye ndoto. Inawezekana inaongea na mtu ndoto zake kila siku yeye ni kukimbizwa na kupelekwa makaburini. Inawezekana inaongea na mtu ambaye ndoto zake usiku yeye anafanya ni tendo ya ndoa na watu ambao sio wajua. Na yule pepo ambaye unamjua na kuuzi kwenye siku mingi, inawezekana umeenda kwenye chumba cha maombi, inawezekana umeombewa nyumbani kwako, Mungu akakusikia maombi yako na akakujibu, yule pepo akatoka. Lakini nakwambia, unajua ni wapi ambapo umeacha mlango wazi, yule pepo akaingia. Jina la Bwana barikiwe. Na kama ametoka, swali, je, umefunga mlango? Kumbuka nimekwambia mwanzo, unapopigana vita jua unapigana na nani. Na unaposhinda vita, jifunze sana kufunga mipaka yako ili adui asiingilie tena. Yale tulikuwa tunaongea ndio haya ambayo Biblia inakwenda kutufundisha sasa kuhusu pepo. Ni kama vile mtu wewe ambaye yuko hapo unaifuata leo, kuna mahali ambapo unatumika na inafika siku wanakufukuza kazini pasipokuwa na sababu. Jina la Bwana barikiwe. Swali natafuta nikuulize, pale nafasi ambapo wamekwenda kufukuza kazini kwako, unapokuwa nyumbani hupakumbuki? Unapakumbuka, unapajali na kusema kama Mungu angenisaidia ningerudia tena eko. Na kama Mungu anasaidia unarudi, hurudi kama vile yule ambaye uliokuwa pale zamani. Jina la Bwana barikiwe. Kuna vitu vingine ambavyo una change, unasema acha nianze kutenda hiki na hiki na kile, ili ile sababu ya mimi kutoka tena isingelikuwa eko. Na ndio vile vile jinsi pepo anapotoka huwa anatamani nafasi ambapo alikuwa anakaa. Inawezekana nyumba yako, inawezekana mwili wako alikuwa anajisikia kabisa yuko vizuri, anatulia, anapunga upepo uzuri, anakula chakula nzuri, analala vizuri. Na inapofika siku ya kutoka, yule pepo anajisikia kama anaumia. Unapoacha mlango wako wazi, anaporudi huweza karudi yeye peke yake. Ndio maana utaona kuna wakati mwingine unakuwa unapitia kwenye magumu fulani. Inawezekana ninaongea na mtu ambaye yuko na matatizo, anasema mimi ninayo pepo ya tamaa. Kama sijakutana na wanawake wanne, kama sijakutana na wanaume wanne, siwezi nikapata usingizi, siwezi nikawa vizuri. Yule mtu inafika wakati anaenda anaombewa na Mungu anamsaidia, vita vile anavimaliza, ama pepo ule wa tamaa anamtoka. Lakini acha nikwambie, pepo ule alimtoka yule mtu, lakini hakufunga mlango. Mtumishi wa Mungu ana kazi ya kukuombea wewe, ana kazi ya kukufungua wewe, lakini hana kazi ya kutia mipaka. Atiaye mipaka ni wewe peke yako. Mtumishi amefanya kazi yake, amekunyoshea mkono, akakuombea, pepo ule akatoka. Lakini kazi unayokuwa nayo wewe ni ya kutia mipaka, ni ya kufunga milango, ni kwa sababu wewe peke yake ndiyo uliyefungua milango. Wewe peke yako ndio uliacha mipaka wazi, pepo akaingia. Kadri na gisi umeacha milango wazi ya mipaka, yule pepo akaingia katika maisha yako. Na ndio hivyo hivyo inapasha ufunge milango ama unapasha ufunge mipaka ili ule pepo asirudi tena. Ni kama vile sisi binadamu leo, wakati mwingine tunakuwa tukitembea, unafika sehemu fulani, unasikia kabisa unaumia na uchovu, unaumia na jua. Na kuna nyumba zingine tunaingia, unakutana kuna climatiseur, kuna AC. Unapokuwa mle ndani, huwa unajifanya kama unataka kununua kitu kwenye duka, unaanza kuongea mazungumzo mengi mengi. Sio kwa sababu, sio eti unaongea kwa sababu utauza. Unaongea ili upumzike, uepuke ule uchovu ambao umekuta kule nje, uepuke ile jua ambayo inakusumbua. Kumbe ile fasi kadri na gisi inakupendeza, na ndio vile vile navyo pepo anapendezwa na mahali ambapo analelewa vizuri. Ninajua ninaongea na baba, mama, kaka na dada ambaye umefunguliwa kwenye tatizo lako ambalo mimi sijui, wewe wajua ni mahali gani ambapo Bwana amekufungua.
Lakini kumbuka somo letu tunasema jinsi ya kutunza kufunguliwa kwako. Ninataka nikwambie, ninataka nikushauri. Bwana amesema nikwambie, mahali ambapo umekwenda kufunguliwa, zaidi sana kutia mipaka, na mipaka ile utakwenda kuitia namna gani, ama mlango ile utakwenda kuifunga namna gani, ili ule pepo mchafu, yule pepo asikwende kuleta wale saba waje wakutese na katika maisha yako yote. Bwana amesema eti nenda kuomba sana, tenga muda wa kufunga na kukesha, tenga muda wa kujitesa ukiomba Mungu na kumwambia Bwana, ninaomba unitie nguvu. Mwambie Bwana, ninaomba ushushe jeshi la mbinguni lipate kunizunguka. Ninaomba Bwana ushushe jeshi la mbinguni lipate kunizunguka, ili mipaka yangu, ili milango yangu iende kufungwa, yule pepo asingalipata nafasi tena ya kurudi. Unapomuomba Mungu kwa moyo wako wote, unapojiachilia mbele za Mungu, unapokwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu atakwenda kujibu maombi yako, Mungu atakwenda kujibu jawabu ya moyo wako, na Mungu atakwenda kukusaidia na kulinda kufunguliwa kwako. Mungu atakwenda kukusaidia kutunza hiyo kufunguliwa kwako, na zile pepo chafu hazitakwenda kwa tena pamoja na, ili Bwana naye apate kumaliza vita vyote vilivyoinuka kwenye maisha yako. Unajua ni mahali gani unaopitia vita, lakini Bwana anasema leo amekwenda kukukumbuka, amekwenda kukufungua. Pokea kufunguliwa tena na Bwana kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa tena na Bwana kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vilivyokufunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakwenda kutangaza vita, mbingu zisikie na kuzimu zisikie. Huyu mama na huyu baba na huyu kaka ambaye anapita kwenye kipindi kigumu, Baba usingelimuacha, amelia, ameteseka, lakini nasema yatosha. Ijulikane wewe kama ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Come on. Ijulikane wewe kama ni Mungu wa Eliya. Ninaomba moto wako, moto wako, moto wako shuke, ili yule pepo asipate nafasi tena katika nyumba ya huyu mama, huyu baba, huyu kaka na huyu binti, apate kuwa huru. Asante kwa sababu Yesu ulisema, Mungu wangu, tuombe lolote kwa jina lako utakwenda kulitenda. Ile ambayo tumeomba, vita tumekwenda kutangaza, hakika ninajua amekwenda kupokea.